Deretu mwalimu, dada, dada, mtoto amefukuza madaftari dada. Aishaenda kukopa NMB. Asante serikali sema sasa hivi wasikope mpaka zaidi ya isisuke chini ya 200,000. Bado anazunguka, anaenda kwenye vikoba, kwenye SACCOS zingine zisizokatia huko huko, anazunguka, inafika mahala anapokea mshahara mwisho wa mwezi, unakuta hana hata 100. Kila pesa inayopata imeondoka. Unajiita mlokole. Sio kanisa hili, sio kanisa hili. Sikiliza, kanisa hili linataka mwisho wa mwezi unafika, mshahara unaingizwa, hujui mwisho wa mwezi ulipita, mwezi wa pili, wa tatu na wa nne, hujui mshahara ulishaingia. Kwa sababu usipoyaweza maisha kabla haujastaafu, ukistaafu utaishia kununua mashine. Utaishia kununua mashine ya kusaga na kukoboa, au daladala, au daladala bajaji. Kuna mzee anaitwa Mwasuka alinunua daladala bajaji, sio aliuza shamba, sio aliuzaje. Baadaye vijana ndio wenyewe wanasema tutalia hapa. Aliifukuza bajaji, alipoiona bajaji njiani, bajaji yake hawataki hata kumletea. Aliifukuza bajaji akaenda kaisukuma ili aingie tu, alipomshika yule dereva, ushuka shuka katikati ya lami, shuka shuka shuka. Hatukatai kuwasaidia ndugu, hatukatai, lakini tunawasaidia nje ya utaratibu na tunawasaidia kwa namna ya kuharibu. Ndugu wenyewe ibada hawataki, maombi hawataki, wanasubiri wakiumwa, niko hospitalini, wanataka 200,000. Sema hapana mpendwa, mimi mwenyewe wanaumwaga na kaza macho kwa Jehova, anaingilia kati, pesa inapona. Kwa hiyo na wewe
Kweli.
kama nasali Luserani, kaza macho Luserani. Kama nasali Roma, kaza macho Roma. Mimi nasoma maandiko katika Nyakati na Wafalme yanasema, ikiwa watu wangu Israeli watapigwa na magonjwa, watakuja katika hema hii na kuliita jina lako, e Bwana, kasikie na ukawaponye maradhi yao. Ikiwa na wewe unaenda Katoliki, siku ya tatizo lako kanyoshe mikono Katoliki kwa padri. Sio kuabudu, unaenda Katoliki. Matatizo yakitokea unaenda kwa mwanangu anasali kikosi kazi. Hela anazo, upako anao. Na unacholenga zaidi ni hela.
Kweli hela.
Na siwafundishi unyimi. Kweli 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 kweli. Siwafundishi unyimi. Nawafundisha akili. Na jihadhari sana kuwapa watu hela ya kula. Unamuua. Huo sio msaada. Mpe mtu pesa ya kufanyia kazi. Kwanza mtu unapompa shilingi 5,000 anasema ya kula, unamharibu. 5,000 ni hela ya kula. Wanaochoma mahindi humu mitaji ni shilingi ngapi? 2,000.